Kula karanga kuna kinga mwili na saratani. Karanga ni zao ambalo mbegu zake huwa na kiasi kikubwa cha mafuta, kati ya asilimia 38 hadi 50. Mbegu hizi pia zimesheheni protini, calcium, potassium, phosphorus, magnesium na vitamini. Inasadikiwa kuwa karanga zina aina fulani ya viini vinavyotumika kama dawa. Zinaliwa zikiwa mbichi, zimechemshwa au kukaangwa. Zinaweza pia kutengenezwa kama kitafuno kwa kuchanganya na sukari ama asali. Karanga ni kiungo maarufu cha mboga na vyakula vingi kama kande, hata wali kwenye baadhi ya mikoa hapa nchini kama Ruvuma, Mtwara, Lindi, Rukwa na Katavi. Kitiba karanga nilivyodokeza hapo juu, karanga ni dawa nzuri, tena ni mlinzi wa moyo, maana hazina rehemu. Ulaji wa karanga unaweza kulinda. Ukila karanga pamoja na sukari guru ya mgando inatengeneza kinga na ulinzi dhidi ya mashambulizi ya maradhi ini na kifua kikuu. Inakisiwa kuwa lita moja ya karanga ina kalori 3000, ndiyo maana inapendekezwa mafuta yake kuwa ni mazuri kwa kupikia. Kula karanga wastani kiganja cha mkono wakati wako kwa siku ni nzuri kwa kupambana na maradhi ya kisukari. Hata hivyo, licha ya kuwa karanga ni nzuri kwa wanaoumwa maradhi ya jongo na matumbo dhaifu, wanapaswa kuepuka kula, kwani zinapokaangwa hutoa asidi ya uric ambayo inaweza kuzuru mwili. Najua pia utakuwa umejifunza ama kujua vitu kwa kina. Mimi naitwa Sigifidi Kiawike, more info more update ambaye nakupa update mbalimbali.